Okay, habari za saizi mtazamaji wa Kilimo Kijani Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunazungumzia juu ya kilimo cha matango. Tuliwaonyesha hatua ya awali, hatua ya uandaaji shamba kwa maana ya kuanza kupiga matuta na hata leo ambao hatua hii tumefikia. Lakini pia tuliwaelekeza namna ambavyo tunaweka mbolea yetu ya samadi na kuruhusu kuchanganya udongo, lakini pia tukaruhusu maji kwa lengo la kusaidia mbegu yetu tutakapoiweka kwenye shamba au kwa maana kuweka kwenye udongo iweze kufanya vizuri. Tuna aina mbili za upandaji wa matango. Iko aina ya kwanza ambayo tunatumia aina ya kuotesha miche kwenye kitalu, alafu kuna aina ya pili ni aina ya kuotesha mbegu moja kwa moja. Vote vitu viwili hivi vina faida na hasara zake, lakini tutaelezea faida ya kupanda moja kwa moja, lakini pia tutaelezeni faida ya kupanda kwa njia ya kiriba. Tunaanza na hatua ya kupanda mbegu moja kwa moja. Unapochukua mbegu zako na kuotesha moja kwa moja, kuna mambo ya kwanza ya kuzingatia. Jambo la kwanza, uhakikishe drip zote zinamwaga maji ipasavyo. Drip zote zinamwaga maji ipasavyo, kwa maana kila tundu ambayo unatakiwa uweke mbegu yako iwe ina uwezo wa kutoa maji vizuri. Hii itakusaidia kuepukana na mbegu nyingine kuto kuota kwa ukosefu wa maji. Ukiweza kufanikiwa drip zote zikatoa maji, unaweza kutoa mbegu zako zikaota kwa asilimia hadi asilimia 99 hadi asilimia 100. Na changamoto zilizopo kwa kuotesha moja kwa moja. Unapootesha mbegu moja kwa moja kwa maana ya kutoa kwenye kopo na kuingiza ardhini, changamoto zilizopo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kama sehemu haitoi maji vizuri, maana yake kwamba mbegu hazitaweza kutoka zote. Lakini cha pili, unapootesha mbegu moja kwa moja, kama eneo lako lina changamoto ya uwepo wa wadudu wengi, mbegu zinaanza kushambuliwa zikiwa ardhini, kwa maana wadudu jamii ya mchwa, wadudu jamii ya nyenyele na aina hiyo ya wadudu wanaanza kuzipasua kwa kumenya. Lakini pia kama eneo lako lina panya, panya ni wadudu hatari sana kwenye mbegu za matango na baadhi ya mbegu zingine unapoziweka ardhini, wao wana uwezo wa kufukua shimo hadi shimo. Na lakini ukipata bahati zikaota vizuri, hapo ndio muda ambao unatakiwa ujitahidi sana kuzichunga, kuzilinda, kwa sababu tuna wadudu ambao wanashambulia miche ikiwa midogo, kwa sababu huwa zina harufu wakati zinaota. Kwa hiyo kuna wadudu jamii ya panzi, wadudu fulani wanaitwa cricket, jamii ya panzi, lakini wapo kama mende hivi. Kuna hawa chavichavi au wenyewe wanaita washawasha au funza. Hao wote ni wadudu ambao wanashambulia miche midogo ambayo ikiwa bado haijakomaa. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto za kuotesha moja kwa moja. Na unapoamua kuotesha kwa njia ya viriba, utapootesha kwenye viriba kwa zaidi ya asilimia 90 miche yako ina uhakika wa kutoka au kuota, kwa sababu unamwagia eneo dogo sana la maji, kwa maana ni kile kiriba chako tu ndicho ambacho wewe unamwagia maji yako. Kwa hiyo zina uwezekano wa kila punje ikapata maji vizuri na ikaweza kutoka vizuri. Lakini baada ya kutoka na kuota vizuri, kuna zoezi la kuingiza shambani. Hilo ndio zoezi gumu zaidi, kwa sababu unapokosea kidogo tu miche huwa inakufa sana, kwa sababu ukiweka miche yako kipindi ambacho maji hayatoki vizuri kwenye drip zako, kuna uwezekano wa kupunguza miche, miche inakosa maji na hivyo inakufa sana. Lakini uzuri wa kuotesha kwenye tray, kwa sababu miche tayari inakuwa tayari ni mikubwa kidogo. Inapokuwa miche mikubwa kidogo, kwa maana ya wiki mbili, kwanza utapoiweka shambani, ndani ya wiki moja mbele inakuwa miche ina wiki tatu. Kwa hiyo maana yake wadudu wadogo wadogo jamii ya panzi wanashindwa kuikata kwa sababu inakuwa tayari imesha komaa. Lakini kwenye unapopanda moja kwa moja ina maana ichukue nayo wiki tatu. Kwa zile wiki tatu zote ni wiki ambazo wewe unatakiwa upambane kuilinda utakapokuwa umepanda moja kwa moja. Lakini kwenye tray wiki moja tu ndio utatakiwa kuilinda, kwa sababu utaingiza shambani ikiwa na wiki mbili, alafu wiki ya tatu, kwa maana wiki moja tu utatakiwa kuilinda. Ukifanikiwa kuilinda kwa muda wa wiki moja, unaweza ukajikuta unapata miche yako yote kwa maana ya asilimia 90 Hadi 100. Changamoto zilizopo kwenye tray ni wewe mwenyewe ukizembea kumwagia tray yako ipasavyo, unaweza ukakuta miche yako imekufa kwa asilimia 90 hadi 100. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Kilimo Kijani Online TV, tunakusihi uendelee kujifunza juu ya kilimo cha matango. Hiki ni kilimo bora zaidi ambacho wakulima wengi sana bado hawajakijua na hawakifuatilii, kwa sababu matango kutokea kuotesha mpaka kuvuna yanachukua siku 45, na makadirio kila mche mmoja unaweza kuvuna hadi matango 15, na kama unaweza kuvuna matango 15 kwa kila mche mmoja, maana yake kila tango moja ukiuza shilingi 200, kila mche una uwezo wa kupatia shilingi 3,000, na unaweza kutunza vizuri ukavuna hadi matango 20 na kuendelea. Kwa hivyo ukiweza kupanda miche yako 1,000 una uwezo wa kupata fedha ambayo inaweza ikatatua changamoto zako za kiuchumi. Mpenzi mtazamaji, tunakusihi uendelee kujifunza juu ya kilimo kupitia chaneli yetu ya Kilimo Kijani. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.